Mabinti wa kike waliokatiza masomo yao kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito wamerejea shuleni ikiwa ni sehemu ya mpango wa serikali wa elimu ya sekondari kwa njia mbadala unaoratibiwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima. Mpango huo ni mradi wa kuendelea kuimarisha shule za sekondari na ubora wake. Sasa hiki ni moja ya kitu ambacho mimi kwa upande wangu nimekisifia kutokana na serikali, kwa sababu wengi wanaopata matatizo katika shule si kwamba wanapenda ama si kwamba wanakatiza masomo yake kwa mfano ujauzito na nini kwamba wanapenda, lakini ni yale ambazo zinaendelea kutokea tu. Lakini Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imeonekana hii sasa ni moja ya fursa inaweza kwenda nao pamoja hawa mabinti na kuwarudisha shule ili kusoma kwa lengo mbadala la kufanya vizuri zaidi. Na hapa kupitia Mandai TV tumepongeza juhudi za serikali kupitia Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa hili swala ambalo wamelivalia njuga, lengo la kushughulikia matatizo yote ya wanawake ambao wameacha shule kwa taratibu ama kwa matatizo mbalimbali. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.